Jambo wanajamii wa African katika state ya Marekani. Mimi ni Choma Eliasi katika kipindi cha Nipashe Leo. Hii ni sehemu ya pili ya ufafanuzi kuhusiana na masuala ya tax. Leo tunazungumzia kitu kinaitwa sababu zinazoweza kukusababishia tax yako kuchelewa au kutokupatikana kwa haraka au kukufanya wewe uhitajike kujieleza kwenye kitengo cha tax ambayo ni IRS. Tutazungumzia sababu kama sita tu kwa leo, kwa kuongezea kwa yale yaliyopita tulipozungumzia swala la namna unavyoweza kujiepusha na matatizo ya tax. Ni mwendelezo wa kipindi kile, ni sehemu ya pili. Ukitaka unaweza ukafuatilie kwenye ukurasa wetu wa YouTube ukaandike 2UHSINC, itakuletea vipindi pale vya Nipashe Leo na ikakusaidie ili kukuweka vizuri kwamba usije ukajikutekute kwenye matatizo ambayo unaweza ukayaepuka. Lakini pia kwa kujua kwamba unajua watu wanaotusaidia kufaili matax wakati mwingine baadhi yao wanakuwa sio waadilifu, sio waaminifu, wanafanya vitu ambavyo hakika hawastahili kuvifanya na hatimaye vinakuja kuleta matatizo kwa wanajamii, na wao wanabaki wanatafuna mkate walioukata kwenye taksi zetu. Basi naomba tuseme kwamba sio wote, lakini wapo, hatuwezi kulificha hilo, lazima tuliseme kwa kusaidia jamii. Basi ni wajibu wetu sisi wanaoenda kufaili tax pia kuwa makini kuhakikisha kwamba hatuwapi nafasi ya kutuingiza kwenye matatizo yasiyo ya lazima. Kwa hiyo jambo la kwanza, unapoenda kufile tax yako hakikisha kwamba yule aliyekujazia tax yako anakusomea taarifa zote ulizompa. Ina maana majina yako na majina ya watu wote ambao wanahusika kwenye hiyo tax return mnayoifaili kwa mwaka huo. Jambo la msingi. Swala la pili ni kitu kinachoweza kusababisha pia matatizo ya tax kukwama, kuchelewa au pia kuanza kuhitajika kwenda kujieleza kwenye kitengo cha IRS ni ile swala la linatokea kwa watu wengi kuchagua status ambayo sio yenyewe. Pale unapoenda kufile kuna kitu anaita status, ina maana hali yako ya kuwa. Hali yako ya kuwa maana yake unaweza ukawa au uko single au umeolewa, na katika hivyo viwili kuna aina tatu ya namna ya status zinazojitokea hapo. Unaweza ukawa single au umeolewa, lakini kuna aina tatu ya status zinajitokeza katika hivyo vitu viwili, kwamba unaweza ukafaili tax kama single ukiwa single, hiyo ndo option moja ulionayo tu. Lakini ukiwa umeolewa au umeoa, hapo kuna option mbili. Unaweza ukafaili tax kama umeolewa lakini una file separately, yani una file wewe kama wewe, au hitaji kufaili na mume wako au na mke wako. Lakini pia unaweza ukawe umeolewa unahitaji au umeoa unahitaji kufaili pamoja na yule mwenza wako, kwa hiyo mna file pamoja. Ndio ile wanaita unaweza uko married lakini una file jointly, au uko married lakini una file separately. Kwa hiyo hapo ni swala la msingi kuchagua unataka kufaili vipi. Na ni swala haswa kwa hili la wale ambao wameolewa, yani married, mnatakiwa mkae kwanza nyumbani kabla ya kwenda kufaili, mkubaliane kwamba mnafaili vipi. Je, kila mtu atafaili kivyake au mtafaili pamoja kama mke na mme? Vile mtakavyokuwa mmekubaliana, basi mnaenda kwa hivyo, kwa kuepusha matatizo upande mmoja au mwingine. Nafikiri limeeleweka. Ni vizuri kwa ushauri wangu mimi kufaili wote pamoja, mke na mume mnafaili pamoja, ni vizuri zaidi. Lakini haizuii kwamba mkikubaliana kila mtu afaili kivyake, bado inaruhusika kisheria, hata kama kwa mbele wakati mwingine huwa inakuja kuwa na challenge au changamoto ndogo ndogo ambazo sio za kisheria, lakini kwa mafaida zingine zingine sasa za kijamii ambazo zinahusiana na familia na huduma za kielimu na kadhalika, labda na za mafaa mengine tunayohitaji kama manyumba na kadhalika. Anyways, ila sio shida, inaruhusika. Swala la tatu au ya tuseme la tatu ni ile tunasema kushindwa kuorodhesha wale watu wote wanaoitwa madependent. Ina maana kwa lugha fupi tu tuseme watoto au watu ambao mna faili nao walioko chini ya umri wa miaka 17. Yaani inatakiwa uhakikishe pale mnapoenda kuorodhesha au watu mnaofaili nao watoto, tuseme kwa lugha hiyo, uhakikishe majina yao yameandikwa vizuri, hakikisha social security zao zimeandikwa vizuri, hakikisha kwamba Wameandikwa wale ambao ni kweli kweli mnatakiwa au mna haki ya kuwa declare, ya kuwaomba kwamba tax return ya zile credit zao zije kwenu. Ya, wakati mwingine hiyo inakuja shida mara nyingi kwa wale ambao unakuta anauza mtoto, mtu fulani ndo ana file tax na mtoto wake mwaka huu. Sasa yeye mwaka kesho anataka mchukue yule mtoto afaili naye. Sasa hapo kidogo kwenye system ya IRS pia huwa inaanza kuleta maswali kwamba huyu alikuwa huku, inakuwaje anakuja huku, nini kinachoendelea hapa? Wakati mwingine mnaweza mkazuiwe wote kwanza tax zenu, au mmoja akazuiwe ajieleze vizuri, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo pia swala la kuuza watoto sio kisheria, sio nzuri na haliruhusiwi kwa hapa Marekani. Ni kitu kinaitwa fraud, na ukigundulika kwa hilo adhabu yake ni kifungo cha mwaka 1 mpaka miaka 5. Unaweza pia ukatolewa adhabu kali au vyote viwili kwa pamoja, na maana adhabu na kufungwa, kwa sababu ni fraud, yani ni wizi. Jambo lingine ni kushindwa ku declare au kuomba vile vitu wanaita exemptions. Wakati mwingine unaweza ukawa upo eligible au una sifa za kupata baadhi ya misamaha ya kodi kulingana na namna ambavyo ulivyotembeza pesa zako mwaka mzima. Labda kuna mahali ulitoatoa misaada kwenye mashirika na michango kadhaa, vitu vya hivyo na kadhalika. Kuna namna ulivyotembeza tu kwa kifupi pesa zako za mwaka inaweza ikakupe wewe.